Zaidi ya wahudumu 100 wa bodaboda wamefariki katika kipindi cha miezi miwili iliyopita ikilinganishwa na waendesha bodaboda 100 katika kipindi sawa na mwaka jana.
Na takwimu hizi za halmashauri ya usalama barabarani ndio sasa zimewatia bidii wadau wa sekta ya usafiri kukongamana mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta ili kujadili swala hilo.
Kate Simiyu alituandalia taarifa ifuatayo.
Tia visa vya ajali ambavyo vinazidi kuongezeka hapa nchini. Hivi leo wacha tuweze kujiunga na maafisa wakuu wa trafiki waweze kutueleza ni mikakati gani ambayo wako nayo kudhibiti visa vya ajali.
Mwaka jana miezi miwili kuanzia tarehe 1 Januari mpaka mwisho mwezi wa pili tuliweza kupoteza wenye wanatembea kwa miguu watu 189. Mwaka huu the same period tumepoteza watu 236. Watu wa pikipiki tumepoteza watu 100 riders na tano. Mwaka huu tumepoteza watu 134. Ukiangalia idadi inapanda.
Nashukuru sana kwa maafisa kutufikia mahali hapa, kutufundisha, kutuelimisha mambo fulani ambayo tulikuwa tuyaelewi. Na vizuri ni kwamba tumeelewa mambo mengi sana, kwa sababu kuna changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika barabara. Sana sana huwa hatujuagi haki zetu ni gani, lakini sasa kupitia wakubwa ambao wametutembelea leo tumeona kwamba tumepata haki.
Tumeahidi kuwa from this date onwards itakuwa ni zero death kwa sekta ya bodaboda.
Kwa sasa wito unatolewa kwa wadau wa uchukuzi kufuata sheria za trafiki ili kuepusha vifo ambavyo vinazidi kushuhudiwa barabarani. Julius Joho, runinga ya Citizen, kaunti ya Taita Taveta.